Wapenzi wa Simba na Yanga wapo ulimwengu mzima. Bodi ya ligi ya watu wawili watatu tu wanaamua kukaraisha. Yaani hii iwe hasara ya bodi ya ligi, iwe mfano. Na hapa hainihusu, lakini sasa inanihusu sababu ni maslahi ya soka letu. Mlipopapambania mpaka kuwapata wadhamini wakubwa na mabilioni ya fedha ambao wanawekeza Azam na NBC. Mimi naomba nyinyi wadhamini muwaadabishe bodi ya ligi kwa sababu hawajawapa sababu ya msingi yoyote ambayo ya kufanya Machi 8 mchezo uhairishwe. Simba alilalamika kwamba amezuiliwa kujiandaa na mchezo siku moja yake kabla ya kuelekea kwenye mchezo.
Imekuwa rahisi.
Ukimpekua Simba alitumia akili katika kuainisha malalamiko yake. Ndio maana alikaa kando akasubiri wamalizane huko. Lakini aliambiwa kuna changamoto ya kiusalama. Hivi ule uchunguzi usalama tarehe 15 Juni utakuwa umekaa sawa?
Hapana.
You guys, hivi mnatuchukuliaje hizo story hizo mnazofanya? Yaani you guys, ndio maana maeneo mengi sana nchi hii akili ndogo inatawala akili kubwa. Lakini kwenye soka safari hii mmepata watu wanao challenge kweli kweli. Kama Yanga wakicheza huu mchezo na wao, mtawafananisha kama bodi ya ligi afu mshindi atakuwa ni Simba.
Kama Yanga
Yanga mkienda uwanjani bila sababu za msingi, Yanga wakikubali kwenda uwanjani bila sababu za msingi ambazo sisi wadau wa soka tukaeleweshwa, bwana ilikuwa hivi na tumethibitisha, tukajiridhisha, ulimwengu ukajiridhisha.
za msingi ukajiri
Yanga na bodi ya ligi kampuni hii iwapo mtaenda uwanjani alafu msitoe sababu za msingi za kutia hasara ulimwengu,
kampuni moja.